Kwa maana kama utakiwa kupata mchezo mmoja, maana utapata michezo miwili kwa adhabu hii. Na
Na hapo napo ieleweke wazi kwamba hizo kadi za njano ni michezo mitatu mfululizo Umepata kadi za njano, baada ya kukosa mchezo mmoja utakosa michezo miwili.
ambayo kwa mpata Khalid Aucho. Na Khalid Aucho Alipata kadi kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Rivers hapa, akapata kadi za njano kwenye michezo yote miwili, mchezo dhidi ya Marumo hapa nyumbani na mchezo wa away. Na mwanzo tuliamini kwamba hizi kadi tatu za njano zitamfanya akose mchezo mmoja, na ndio maana unaweza kaona hata baadaye wao Yanga ni Khalid Aucho mwenyewe aliposti kwa masikitiko.
Mmoja.
Baadaye tukawa tunaona, nafikiri kitu ambacho kilishtua ilikuwa ni comment ya Kennedy Musonda baada ya kusema kwamba nilidhani ni mchezo mmoja, lakini imekuwa ni michezo miwili, kwa hiyo Aucho anakosekana. Lakini pia naomba nizungumze hapa tabia za wachezaji wetu kwenye kucheza faul. Tulishamzungumza Fei kwenye nidhamu ya kucheza faul nyingi sana. Unaona time Fei alikuwa na kadi nyingi za njano. Tukazungumza mchezaji anapaswa wiki kama sio mwezi mmoja nyuma, mwandishi mwenzetu alitoka akazungumza kwamba Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza sana faulu, lakini mwisho wa siku alionekana kama ana chuki. Lakini at the end unaweza kuona michezo mitatu mfululizo mchezaji kapata kadi za njano na zimemfanya amekosa michezo miwili muhimu ndani ya msimu.
Za njano.
Kwa hiyo sometimes kwenye soka la Tanzania unaweza ukatoka ukazungumza kitu cha kweli, lakini ukaonekana ni kama mtu ambaye una bias. The same pia ilizungumzwa kwa Chama kwamba Chama amekuwa na mambo mengi sana ya chini chini, na mimi nimwambia mtu mmoja, inawezekana Chama hatumuoni kwa sababu anacheza eneo la juu, kwamba yeye mara nyingi anapata mali ambazo ni nyepesi, hapambanii kuutafuta. Lakini inawezekana Aucho tunamuona sana kwa sababu anacheza eneo la chini, kuna muda ibidi afanye majukumu ya kukaba, ndio maana tunaziona sana hizi foul anazicheza. Kwa hiyo inawezekana pale unasema kwamba Aucho anacheza sana foul, watu walitoka wakalalamika, mna chuki na mchezaji wetu, mna chuki na timu yetu. At the end kadi moja, mbili, tatu mfululizo zimemfanya akose hizo game. Na to be honest, the tank himself Yanga walimiss kwenye mchezo wa jana, hasa kwenye kuseti tempo. Kuna kitu kama Mjaodeni hapa kwa kumaliza msimu.
Yes.
Kuna muda unahitaji mchezaji kama mzungumzie Sergio Busquets, unahitaji mchezaji ambaye atajua saizi upande huu una pressure, napaswa kuitoa timu icheze huku, napaswa kuseti tempo ya mchezo kama muda ilikuwa na hangaika, muda chini muda juu. Angekuwa na mtu kama Khalid Aucho, inawezekana angemsetia hata hivi. Kuna muda inawezekana angekuwa anampa pasi, anasogea kidogo, anampumzisha, au yeye mwenyewe ajaribu kuchezesha timu. Lakini Bangala yeye tunajua ni typical holding. Kuna baadhi ya vitu alikuwa na miss ambavyo inawezekana angekuwepo Khalid Aucho angeweza kuseti rhythm ya timu na inawezekana hata tempo ya mchezo na kwenda kutafuta namna ya kumfungua mpinzani ingeweza kupatikana. Kwa hiyo the tank walimiss kwa kweli.
Na leo.